Michezo. Mheshimiwa Spika, Waheshimiwa Wabunge, sote tunajua kuwa Bunge Sports iko kwenye mazoezi makali kujiandaa na mashindano ya mabunge ya Afrika Mashariki yatakayofanyika Sudani Kusini kuanzia tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka huu 2022. Nitumie nafasi hii kuzitakia kila laheri timu zetu zikafanye vizuri na zirudi na makombe zaidi ya makombe waliokuja nayo mwaka 2021. Kwa upande wa michezo, hususani mpira wa miguu hapa nchini, nchi yetu imeendelea kupata mafanikio makubwa. Mwaka huu tumeshuhudia Tembo Warriors wakifika hadi hatua ya robo fainali ya mashindano ya Kombe la Dunia la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu mwezi Oktoba 2022 nchini Uturuki. Kadhalika tumewashuhudia timu yetu ya taifa ya wasichana ya chini ya miaka 17 Serengeti Girls nao wakifika hatua robo ya fainali Kombe la Dunia katika michuano ya wanawake iliyofanyika nchini India mwezi Oktoba mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, nawapongeza pia Simba Queens ambao licha ya ugeni wao kwenye mashindano ya klabu bingwa ya wanawake kwa upande wa mpira wa miguu barani Afrika wamefanikiwa kufika nusu fainali na kuondolewa na Mamelodi Sundowns. Ninawatakia kila laheri katika mchezo wao wa kesho dhidi ya Baleisa Queens kutafuta mshindi wa tatu. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii pia kuwapongeza Simba Sports Club kwa kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kipekee kabisa ninawapongeza sana Da Young Africans Naomba nirudie. Kipekee kabisa naomba kuwapongeza sana Da Young Africans ambao kwa mara ya kwanza wanaweka rekodi dhidi ya vilabu vya kaskazini mwa Afrika kwa kufanikiwa kuiadhibu Klabu Africain ya Tunisia ikiwa nyumbani kwake na kutinga katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho kwa kishindo. Napenda kumpongeza sana mchezaji Aziz Ki kwa kupata goli pekee ugenini. Hongera sana. Mheshimiwa Spika, kwa kufanya vizuri kwa miamba hii ya soka hapa nchini, si tu tumepata heshima na kulitangaza taifa letu, lakini pia tunaifanya NBC Premier League kuwa miongoni mwa ligi bora barani Afrika na hivyo kufuatiwa na watu wengi zaidi duniani. Hali hiyo ni muhimu kwa maendeleo ya mchezo wa soka wenye wapenzi wengi duniani sambamba na kuimarisha maslahi ya wachezaji wetu. Mheshimiwa Spika, nawatakia kila laheri wawakilishi hao wa Tanzania katika mashindano ya klabu bingwa na kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika. Lakini pia niipongeze Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa usimamizi mzuri na Shirikisho la Soka Tanzania kwa uratibu mzuri, na ni matumaini yangu kwamba wataendelea kuratibu na kusimamia vizuri ili mchezo wetu uweze kwenda mbali zaidi. Aidha, nitoe wito kwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kushirikiana kwa karibu na wadau wa michezo nchini kuhakikisha kwamba michezo na wanamichezo wetu wanapata mafanikio makubwa zaidi kuliko ilivyo sasa. Mheshimiwa Spika, nikiwa nahitimisha sasa hotuba yangu, na namshukuru sana Katibu wa Bunge, wasaidizi wake na watumishi wote wa Bunge kwa huduma mzuri waliotupatia kwa kipindi chote tulichokuwa tukitekeleza majukumu yetu ya mkutano wa 9 wa Bunge la 12. Lakini pia nawashukuru viongozi na watendaji wa serikali na taasisi mbalimbali kwa kufanikisha shughuli zilizopangwa kwenye mkutano huu kwa umahiri mkubwa, weledi na ufanisi wa hali ya juu.